Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ustadh Suleimani Ali Ibn Saidi kutoka Kondoa, sehemu ya Chioli, wilaya ya Chemba, mkoa wa Dodoma. Hapa niko kijiji kimoja kinaitwa Chioli na tumekuja katika hadhara hii. Hii hadhara ni ya mzee wetu, shekhe wetu Sheikh Abdullah Salim Sungata, ambaye ni mzee wetu, mlezi wetu, ambaye hadhara hii imefanyika kwake. Huu ni mwaka wa tatu tangu ametuacha dunia, na tumekuja kumkumbuka, kumfanyia dua pamoja na kufanya maulidi kwa uchache. Hadhara hii kwa mwaka huu ni hadhara ya 4 ambayo imefanyika hapa na tunamalizia hapa. Kwa hiyo tunashukuru Allah ametujalia kufanya hadhara hii mwaka huu wa 4, na Allah akitujalia mwakani tena tutakuwepo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi sehemu hii ni sehemu ya ndani ndani sana katika wilaya ya Chemba, ambayo ni kitongoji cha Songolo na kijiji kinaitwa ni Chioli. Nipo kwa niaba ya familia ya mzee huyu, Mzee Abdalla Salim Sungata almaarufu Mzee Kilili. Nipo kwa niaba ya familia yake hapa. Niwaombe ndugu zangu, tuzidi kutembelea maeneo haya kwa ajili ya kukuza dini ya Uislamu. Na tulikuwa na shehe wa wilaya ya Chemba pamoja na maimamu akiwepo Sheikh Rashid kutoka Songolo ambaye ni imamu wetu mkuu wa msikiti wa Songolo. Kwa hiyo tumeshirikiana nao, tumeanza dua na maulidi na tumemaliza. Ndugu zangu, pia vile vile nishukuru Allah kutujalia mwaka huu tumefanya dua na tumemaliza. Allah akitujalia mwakani tena mwezi wa 10 kama tuko hai, tunawaalika kwa mara nyingine tena kufika mahala hapa kwenye kijiji hiki. Tutakaporusha tangazo la hadhara hii, basi kila mmoja mahala atakapokutana na taarifa hiyo, mwakani tuwe pamoja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inshallah. Lakini pia hapa tumeshirikiana walimu kutoka sehemu mbalimbali. Wako walimu kutoka Murjo Mwisanga, kutoka Chandama, kutoka Songolo, kutoka sehemu mbalimbali wamekuja hapa. Na mimi mwenyewe binafsi naishi Babati mjini, wilaya ya Babati mjini, mkoa wa Manyara. Na tumekuja na vijana wetu hapa na wazee wetu, tumeshirikiana mpaka kufika hapa kwa ajili ya Allah. Hivi ni waombe tena, kuna hadhara tarehe 10 Mwisanga Murje kule kwa marhumu Sheikh Maulidi Ibn Hassan. Niwaombe tushirikiane kwa pamoja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufika hapa ni mimi ndugu yenu na mwanafunzi mwenzenu Ustadhi Suleimani bin Ali ibn Said. Ndugu zangu, nimkaribisha ndugu yangu na mzee wangu mlezi aliyenilea pale Babati mjini katika kusoma kwangu mpaka leo niko naye, ndugu yangu na mzee wetu Abu Sharifa, ndugu yangu Hamisi Ramadhani Mirando. Karibu uje useme neno katika hadhara hii. Karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni ziara za kidini na hapa ni nyumbani kwa ustadhi wetu Sulaiman Ali ambaye ni mudiru wa Hidayatul Islamia Nyungu iliyoko Babati mjini. Tumekuja katika hadhara nyumbani kwao, na hii ni kwa ajili ya kuinua dini katika maeneo haya. Kama mtakavyoyaona maeneo haya katika picha hii, pembezoni mwa milima ndio nyumbani kwao kwa kina Ustadhi Sulaiman Ibn Ali, mudiru wa Hidayatul Islamia Nyungu Mlimani Tenki la Maji. Mimi kama nilivyotambulishwa ni mlezi wa kipindi ambacho kijana wetu alikuwa bado yuko madrasa, lakini tulimleta pale Nyungu kwa ajili ya kuendeleza dini tangia mwaka 2008 na mpaka sasa tangu tumeasisi darasa lile, leo ni chuo kikubwa chenye wanafunzi ambao ni wengi kutoka maeneo mbalimbali. Ndugu zangu, niwahusie wote mnaonisikiliza, hapa ni nyumbani.
Hapa ni nyumbani kwa mwalimu wetu. Naomba kwa wote wanaonisikiliza na popote utakapoipata klipu hii, tamani sana kufika maeneo haya kwa ajili ya kuinua dini. Pembezoni mwa nyumba hii au pembezoni mwa hadhara hii kuna msikiti mdogo ambao haujapauliwa, unahitaji msaada kutoka sehemu zote ili uweze kupauliwa. Angalia hazina ya Sheikh wetu Ustadhi Sulaimani ilivyo kubwa kule Babati. Leo mazingira anakotokea yanavyoonekana katika picha hii. Hivyo Waislamu popote mnaposikia, naomba mhamasike na mje mfanye maajabu makubwa ya kuinua dini katika maeneo haya na maeneo mengine ya dini. Asante sana, sina mengi zaidi. Nimependa niseme haya kwa sababu ya kuinua dini kwa ajili ya mapenzi ya mwalimu wetu Ustadhi Suleiman bin Ali. Asante.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadhani kwa jina naitwa Ustadhi Kifli ibn Idi. Kwa siku ya leo tuko katika kijiji cha Chuoli. Nimekuja kumwakilisha mudiri wa vyuo vya Fauzia Sheikh Muhammad bin Sheikh Maulid kutoka Mwisanga Murijeu. Nadhani tuko hapa kwa ajili ya sifa za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ikiwa leo ni siku ya tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2024. Pia Fauzia inakualikeni katika hadhara yao, wana Fauzia wanakualikeni katika hadhara yao itakayofanyika tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2024. Kwa haya machache, wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Sheikh Omari kutoka Chandama. Nimefaidika kwa kuishuhudia hadhara tukufu ambayo inasomwa hapa Chuoli, na ni mara yangu ya kwanza kufika katika hadhara hii. Kwa hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kufika katika sehemu hii tukufu na tukaweza kuzichuma thawabu kwa baraka za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na mimi kwa majina naitwa Sheikh Omar, kama nilivyoarifisha, ni mudiri wa madarasa inayopatikana Chandama Magorofani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.